Baada ya kufika tu wakajiposition kwenye maeneo mbalimbali. Victim wa kwanza alikuwa ni mgambo wa eneo hili, akapigwa risasi kichwani, akafa pale pale. Amen, Yesu utaonyeshwa. Baada ya hapo wakaenda kwa mtumishi wa halmashauri, akapigwa risasi. Na matukio yale yanatokea, wananchi hapa wapo. Baada ya kuuawa hao watu wawili hao watu ambao ni majambazi hao wakaja kwenye eneo hili hapa ambalo wanakusanyia haya mazao ya msitu kama mkaa na nini hapa. Wanasema wananchi wote njoni mchukue mali yenu. Hii ni mali yenu, mkaa ni mali yenu, mbao ni mali zenu. Tumechoka dhuluma. Njoni mchukue mkaa mkatumie kwenye majumba yenu. Cha kushangaza kabisa, baada ya tamko ile wananchi kwanza wameona kwamba kuna wenzao wawili wameuawa, lakini wakaja kuchukua mkaa. As if ni kwamba yani kitu ambacho kimetokea hapa ni kitu cha kawaida. Mili imeanguka pale na wananchi wakatoka kwenye maeneo hayo wanachukua mkaa na kupeleka ndani. Wakati waliofanya hivi wanao yani bado hata hawajatoka, wapo kwenye maeneo mbalimbali. Sasa kama unavyofahamu kuna National Task Force iko kwetu katika mkoa wetu wa Pwani. Sasa ndani kama ya dakika kama 10 15 hivi akapita RCO wetu anatoka Kimansichana na timu yake ile ya National Task Force. Amefika hapa kwanza akashangaa ule mkusanyiko wa watu. Anauliza, jamani, kimetokea nini hapa? Hamna mtu anayezungumza. Na watu wamefungua kuna maduka yao kule wanaendelea na nini. Anauliza, jamani, kuna nini hapa? Sasa hajaona kwamba kuna watu wameshauawa pale. Hakuna ushirikiano kwa wananchi. Watu wamejaa, wako busy wanachukua mkaa. Basi akaona kwamba pengine hili ni nini, ni tukio la kawaida. Sasa akapanda kwenye gari yake akaondoka. Nyuma sasa kulikuwa kuna OCCID na askari. Sasa akapigiwa simu na baadhi ya wananchi hapa, hapa bwana tumevamiwa na kuna watu wameuawa. Sasa wakati sasa anakuja sasa OCCID akafika hapa na kwenye gari kuna askari. Yeye alipofika hapa, alipoteremka sasa, inavyoonekana sasa wale wahalifu wale wakamwona kwamba ana askari ndani. Ndipo sasa majibishano ya risasi yakaanza. Wakaanza sasa mapambano ya risasi kati ya OCCID na askari wake aliokuwa nao sasa kule kwenye kikao kile cha National Task Force. Wakaanza sasa mapambano ya silaha. Na hawa watu wamejipanga muda mrefu, wamechukua position nyingine pale, mwingine pale, mwingine maeneo yote pale. Kwa hiyo ikawa sasa ni mapambano kwa silaha. Sasa bahati mbaya sana OCCID sasa huyo ameteremka, hajui chochote kile na nini hapa, ndio akawa target Yesu wa kwanza. Ana silaha sasa, anajipanga baada ya kuona kwamba kuna mtu amelala pale na nini, akajua kumbe hapa sasa kumbe ni vita hii. Sasa wakati sasa anajipanga sasa na vijana wake na nini hapa, akapigwa kwenye nyonga. Akapigwa akaanguka. Niwashukuru sana vijana, hawakupaniki baada ya kiongozi wao kufa. Piga risasi. Wakaanza sasa mashambulizi. Na baadaye sasa RCO sasa naye ameshapigiwa simu sasa, aliyepita akadhani kwamba hapa pote pako vizuri, naye sasa anarudi. Ndio sasa akakuta kuna mvua ya risasi hapa. Askari wetu wanajibu na wahalifu wale nao wanajibu. RCO sasa ni kupambana sasa ili kumfikia OCCID kwa sababu alikuwa amepigwa ameanguka. Lengo sasa kwamba ni kumfikia ili wamchukue au rush kwenye hospitali. Na kweli wakapigana wakafanikiwa kwenda mpaka alipokuwa amelala huyo OCCID. Akachukuliwa akawekwa kwenye gari wakamrashi kwenda kwenye kituo chetu cha Mkuti, lakini it was too late. Lakini haya yote yanatokea hapa, hata wananchi kusema kwamba jamani, yeye jamani, yowe hapa kuna nini hapa, ndio ujue ukubwa wa tatizo hili, Mheshimiwa Waziri, ukubwa wa tatizo hili ambalo tunapambana nalo, kwa sababu kwenye maeneo mengine kanda ya ziwa na maeneo mengine nini, situation kama hiyo kwamba ya kupiga watu, wameuawa watu, alafu tiri watu hawana ushirikiano na vyombo vya dola, ndio tunadhani pia ni mzizi wa tatizo huko pale. Kwa hiyo shughuli yote hapa imeendelea nini, kila mwananchi anaendelea na shughuli zake za kawaida.
Na kwa kweli hawakutegemea kwamba watakutana na resistance ya polisi. Walipaki pikipiki zao pale, kwa maana kwamba wangepiga wapande pikipiki waondoke. Sasa walipokutana kwamba sasa kuna nguvu kubwa ya polisi katika kuretreat, sasa wanarudi wanarudi wanarudi, inaaminika kwamba kuna mmoja wao mmoja amepigwa risasi kwa sababu kuna damu kwenye eneo la tatu pale ambao alipigwa risasi inavyoonekana. Sasa lakini kwa sababu ya jinsi ambao pengine yes wako trained, kuna marehemu mmoja aliyekuwa amepigwa pale mwanzo, walikwenda wakamvua suruali yake. Kwa hiyo tunaamini kwamba sisi pengine ile kumvua ile suruali ni kwa lengo sasa labda ya kuichukua ili kwenda kumfunga ile mwenzao damu ili angalau yasiendelee kuna nini, kuendelea kuvuja. Kwa hiyo utaona namna ambavyo maganda yalipo mengi, sasa wanapiga huku wana retreat. Hawakufanikiwa sasa kwenda kuchukua zile pikipiki zao kwa sababu sasa baada ya moto kuwa mkubwa sana kwa vijana wetu wakaretreat kurudi. Kwa hiyo wameescape kwa miguu na kuacha zile pikipiki zao pale.
Mmeshafuatilia zile pikipiki kujua mmeweza kubaini registration zao?
Ndio hiyo ndio yes, nafikiri hiyo tutafanyika nafikiri ndani ya kipindi kifupi baada ya hapa kuna vijana wetu sasa watakwenda ili kuona kama pikipiki zile ni zao ama labda zimeibiwa ndio zikatumika kwenye ile tukio ndio, lakini hayo yote tutafanikiwa. Yeah. Lakini kwa kweli mimi nichukue fursa hii kwa kweli kuwapongeza sana hasa vijana wetu waliosimama imara, kwa sababu wasingesimama imara pale pengine madhara yangekuwa ni makubwa zaidi. Lakini hawakujali kiongozi wao alipopigwa, lakini wakasimama imara kupambana nao na kuhakikisha kwamba hawachukui tena, hawaondoki kwa pikipiki, lakini wameondoka kwa miguu. Lakini nguvu waliokuja nao, yes, Mheshimiwa Waziri, ni kubwa. Risasi ambazo ni za bunduki ambazo zimeonekana kwa haraka haraka ni watu 6 wana SMG na wengine kama ni wawili, sasa hajui na wenyewe pia yes walikuwa na SMG. Kwa kweli ni watu ambao unaweza ukasema wana utaalamu fulani, hawabahatishi katika jambo hili.
Kwanza niseme nimepokea kwa masikitiko sana taarifa hii. Masikitiko kwanza, tumepoteza watu wetu ambao hawakuwa na hatia. Lakini la pili, masikitiko kwa mazingira yaliyotokea. Mazingira ya kwamba wahalifu hawa wamefanya katika mazingira ya kindugu kweli kweli na wenyeji. Lakini la tatu ni taarifa ya masikitiko kwa sababu ni mwendelezo wa mauaji ya aina hii katika ukanda huu. Sasa idadi ya watu waliopoteza maisha kwa mazingira haya haya ambayo yanaonesha ni ya kupanga, sasa wanazidi 10 katika ukanda huu: Rufiji, Kibiti na Mkuranga. Watanzania ninaowajua ambao hawajazoea vita, ni mara chache sana kusogea kwenye eneo ambako mtu ameuawa na wao wakaendelea na shughuli nyingine. Ni mara chache sana, haitokei, hawajazoea vitu vya aina hii. Kana kwamba wanajua aliyekuwa anatafutwa ndio amepatikana. Imekuwa ikitokea Rufiji, Kibiti na Mkuranga. Anauawa mwenyekiti wa serikali ya kijiji, wengine wanaendelea na shughuli. Ameuawa mgambo pale na mtumishi wa halmashauri, wengine wameendelea na shughuli kana kwamba wana uhakika wao hilo waliwahusu. Huu mpango unahusisha watu wengi. Sasa kuanzia tukio hili hili hatuwezi tukaruhusu huu utamaduni wa kuona watu wanauawa kama mende na maisha yanaendelea. Haturuhusu. Tunapanga kikosi upya. Tunaanzisha kanda maalum kwenye ukanda huu, tunaongeza askari, Tunaongeza vitendea kazi, lakini ninyi ambao ndo wenyeji, wale ambao wanapenda haki itendeke, wale wasiopenda haya ya watu kuuawa kama mende, mtambue kwamba serikali itakuwa nanyi. Lakini wale watakaokaa na adui watambue kwamba serikali itapambana nao sawa sawa na adui wengine wale. Hatuwezi tukaruhusu mkoa wetu, wilaya zetu zikachafuka na watu wakawa wanauawa kiasarasara, kiajabu ajabu namna hii. Hatuwezi tukaruhusu hilo. Natoa siku 3 mwataje. Tajeni. Haiwezekani hawa watu hamwajui alafu mkaenda kuchukua mkaa na wenyewe wakiwa bado wako pale pale. Mnawajua na mpango kwamba walikuwa wanatafuta wale pale, mlikuwa nao. Na wanakokaa baadhi yetu tunajua. Tunajua wanakokaa. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, weka mpango kazi. Hatutaruhusu adui atamalaki katika eneo letu. Hawezi wakapata ushindi, hamna, hilo halipo. Hatutakubali hilo. Haiwezekani watu wakashindwa, kama mheshimiwa mbunge ulivyosema, wakashindwa kufanya kazi zao kwa kuogopa kuwindwa. Hilo hatutaruhusu. Na ninyi kama hamtatoa ushirikiano kama lilivyofanyika hivi, tutageuza huu uwanja wa mapambano.
Wananchi wangu, nimewapa siku 3 kuanzia leo, kwa wale wote wanaowajua au wanaowahisi hawa watu wawataji. Lakini baada ya siku 3, pamoja na mapendekezo na mikakati mingi ambayo tutaichukua kama serikali ya mkoa, kwa msaada wako wewe kama mwenye dhamana ya ulinzi wa raia na mali zao, na kwa sababu uzoefu katika mkoa wetu wa Pwani umetuonyesha kwamba mauaji yote haya yanafanyika kwa kutumia pikipiki ambazo ndio zinatuingizia sisi mapato wengi. Mapendekezo yetu Mheshimiwa Waziri, ambao sasa hivi nakwenda kuyaweka mezani ndani ya kipindi kifupi, tunakuja sasa na marufuku ikifika saa 12 baada ya hiki kipindi ambacho mmepewa na Mheshimiwa Waziri, tutakuja sasa kuwatangazia ikifika saa 12, kama wewe una bodaboda uiweke ndani, kwa sababu kama hamtaki kushirikiana na serikali kuwafichua hao watu wabovu ambao wanatumia pikipiki kuua watu, tunakuja na mapendekezo makali kabisa, mabaya kabisa, kwamba ikifika saa 12 bodaboda yako utaiweka ndani, na watu wetu, jeshi la polisi litakuwa mitaani. Ukipatikana wewe ni saizi yetu. Kwa sababu sasa tumeona tukicheza chezea hivi, tukichezeana chezeana hivi, watu wetu wanakufa. Pikipiki hizi ambazo nyingine tumezikamata hapa mbili hapa ndio zimetumika kuja kuua watu. Na kama vijana wetu wasingepambana, na maana wangekimbia na pikipiki hizi. Kwa hiyo leo tutakuja na mapendekezo baada ya siku 3, wiki moja tunakuja na mapendekezo hayo. Na ambao watapata hasara ni vijana wenzetu. Msipoangalia tunakokwenda sasa kubaya. Saa 12 ina maana utapaki pikipiki yako ndani. Askari wetu watakuwa barabarani. Na asubuhi itakuwa saa 12. Ukianza mapema ina maana wewe unapeleka wahalifu kwenye shughuli zao. Kwa sababu sasa hivi sasa nataka tupelekeshane sasa katika utaratibu ambao utaepusha mauaji kama haya. Kwa hiyo hili ni pendekezo la kwanza, kama hatutakuwa na ushirikiano kwa wananchi. La pili ambalo tutalileta pia mbele ya ofisi yako, lakini pia na mbele ya serikali. Tunajua hawa wanaofanya kazi hii wanakaa maporini kule, wanakata mikaa, biashara zao ni mkaa, ili wapate mapato wajikimu. Tunatengeneza utaratibu ndani ya kipindi kifupi, watajisajili upya majina yao na picha zao kwa mkuu wa wilaya.
Na baada ya hapo, yeyote yule ambaye tutamkuta porini, nasema atakayekutwa porini baada ya kujisajili, kama hautaonekana jina lako, ina maana wewe huko ni halali yetu.